Ukiota ndoto hii kiroho, jua kabisa unaonyeshwa kwamba ndani yako kuna nguvu za Mungu. Ukiota ndoto hii, jua kabisa unaonyeshwa ndani yako kuna upako wa Roho Mtakatifu. Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amani iwe nawe. Sasa katika ndoto ukaona umelala, alafu ukaletewa ndoto ukaona kuwa unafukuza mapepo au unakemea mapepo, ukaona unabandika watu mikono, unakemea mapepo kwa jina la Yesu, na mapepo yanagaagaa chini, na mapepo yanapiga kelele, yanalia kweli kweli, yanasema tuache, tunaondoka, tuache, tusamee. Na ni kwa njia ya ndoto unaona unatamka tu kwa jina la Yesu, toka, mwachie. Lakini na ni ndoto, unajiuliza kwamba hii ndoto imebeba maana gani? Kwa nini niote ndoto ya namna hii nione kwamba ninafukuza mapepo au ninatoa mapepo? Sasa ishara ya kujitambua kuwa umekuwa kiroho au umeongezeka kiroho au kwamba wewe sio wa kawaida, kuna nguvu nyingine ya kiungu iko ndani yako, ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unatoa mapepo, ukaona unakemea mapepo, ukaona unafukuza nguvu za giza kwenye miili ya watu. Sasa ishara ya namna hiyo, unapoota ndoto unaona unakemea mapepo na yanakutii, ukaona unayakemea na kutii, watu wanafunguliwa. Hiyo ni ishara ya kwamba ushindi juu ya maadui zako, lakini pia ni ishara ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, ni ishara ya kujazwa upako wa Roho Mtakatifu, ni ishara ya kutawaliwa na miujiza ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa hiyo katika ishara za kiroho, ukiota ndoto ukiona unatoa mapepo, ukiona unawaponya watu, unawafungua watu kiroho, ni ndoto nzuri sana na unahitaji umshukuru Mungu kwayo, kwa sababu ishara ya namna hiyo inakuwa imebeba baraka kwa mwotaji, inakuwa imebeba mafanikio kwa mwotaji, lakini pia inakuwa imebeba ujumbe mkubwa, imebeba baraka kubwa sana kiroho pale ambapo mwotaji akaota ndoto ya namna hiyo kwamba anatoa mapepo. Au ishara nyingine ni pale ambapo ukajiona kiroho unanena, unaomba, unanena kwa lugha mpya, au unaweza kuwa unaomba Kiswahili lakini unaona upo katika hali ya kububujika, upo katika hali ya kina cha kuzama kiroho, cha kumsihi Mungu sana kiroho. Sasa ishara ya namna hii manake Mungu anakuonyesha kwamba kuna upako ndani yako, kuna nguvu zake ndani yako, Roho Mtakatifu anatembea na wewe, Roho Mtakatifu amefurika juu yako. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaona ishara za namna hiyo, ni muhimu sana ukasimama katika maombi ya kushukuru. Mshukuru sana Mungu, lakini pia ishara za namna hii zinaonyesha wazi kwamba vipawa vyako na karama zako zinaenda vizuri mbele zake. Vipaji na talanta ambazo Mungu amepanda ndani yako zinaonyesha ziko wazi. Sasa kuna mwingine anaota ndoto za namna hii, atembei nazo katika hali ya kimwili. Yeye furaha yake ni kuota ndoto anatoa mapepo, anafungua watu. Sasa ukiota ndoto ya namna hii, maana yake Mungu anakuonyesha kwamba chukua hatua sasa, badilisha mtazamo wako sasa, anza kuwafikia watu, anza kuenda kwenye kuhudhuria kwenye ibada, anza kuombea watu, kile kitengo cha maombezi, jihusishe kwenye masuala ya maombezi ili watu waweze kufunguliwa, ili watu waweze kupona, ili watu waweze kumuona Bwana kupitia wewe. Kwa ishara ya namna hiyo kiroho ni ishara nzuri na uhitaji kuipuuza hata kidogo. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Tunapatikana Mbezi Malamba Mawili. Ukihitaji msaada wa kiroho, maombi na maombezi, namba zetu ziko hapo WhatsApp, unaweza ukazichukua namba zetu za WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.